Mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa Polepole. Safi kabisa.
Nikasema nimewakuta hapa ni wasabahi. Najua baadhi yenu au wengi wenu mko hapa kwa ajili ya kuja kutafuta riziki, ndiyo, ili mkono uende kinywani.
Riziki, kazi. Kinywani.
Lakini nisiishie kusema peke yangu, basi niwasikilize watu angalau watatu.
Mimi nimefika hapa mwaka jana mwezi wa 7. Nimekuwa nikihangaika sana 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 kutafuta ajira hapa, lakini imeshindikana. Sielewi tatizo ni nini. Hapa ni kwamba ukweli na uhalisia ni kwamba haupo. Ni kwamba yani hali si shwari. Tunaomba tubadilishiwe hata uongozi ulioko ndani kule. Hebu fikiria tangu mwaka jana mwezi wa 7 mpaka leo mimi nahangaika, sijawahi kuingia humo ndani. Lakini watu wanatoka Dar es Salaam na vibegi, unaona wanaingia tu. Sielewi wanatumia vigezo gani.
Hoja ya msingi, utaratibu wa uingizaji wa watu huko ndani. Tunaandikwa majina vizuri kwamba subiri utapigiwa simu. Mimi nimeandika jina toka mwezi wa 4, lakini mpaka sasa hivi wanaandika kwa awamu nyingine, sijaitwa. Nimejaribu kuuliza, naambiwa fani yako wewe hiyo haipo, sijui madereva wa basi hawachukuliwi. Nikafanya zoezi, nikamwambia nibadilisheni, tuna mwenyekiti hapa, nikamwambia nibadilisheni, wekeni hata kwenye traki ili niingie. Bado hata hilo limekuwa gumu kwa upande wangu. Sasa sielewi huu utaratibu wa kuandika majina, je, unafuatwa au haufuati, au jina langu halipo huko?
Kero. Hatujaitwa mpaka leo. Mama anakuja anatoka Soga, anatoka wapi huko, anakuja tunasota hapa, tunakula miogo, tunarudi nyumbani. Hakuna nauli, hakuna nini. Ukipanda kwenye basi unaambiwa unanuka kikwapa. Na kazi hatujapewa. Jamani, tunaacha watoto hawana chochote nyumbani. Tunaambiwa kazi ya kina mama mtapata na majina yashaandikwa. Mwenyekiti akiingia ndani anaambiwa hakuna jipya.
TRC, mtendaji wa ngazi ya juu kabisa wa kampuni hii ambayo tumeipa kazi ya kujenga reli yetu Yapi Merkezi yuko hapa. Afisa rasilimali watu yuko hapa. Nimeteta nao hapa, tumeshatoa maelekezo kwamba ndani ya mwezi mmoja miwili kutoka sasa hivi wabane kadiri watakavyoweza watu 100, na nikiwahesabu hapa hapa mbona mnabaki kabisa. Ninyi mliopo 100 wote mtaingia huku ndani. Mumenielewa? Naomba subira. Tumesema watu 100. Nimefanya tete ya tete na haya ndio maelekezo miongoni mwenu. Kwa ndugu afisa rasilimali watu, kwa ruhusa mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi mkuu, pateni orodha ya watu hawa hapa.
Hata sasa hivi waandike majina, hata sasa hivi. Waandike majina hata sasa hivi.
Sawa.